Hivi leo, tukianza na gazeti la Nipashe ambalo limebeba habari kubwa, inasema mafuriko ya Ukawa ya ikumba Zanzibar, maelfu wa mlaki madereva wa bodaboda wakwepa polisi na kumsindikiza mwenyewe aduazwa, asema hajawahi kuona umati kama huo, aibua shangwe baada ya kuzungumzia hatma ya mashekh wanaoshikiliwa bara. Habari nyingine inasema CCM yabariki mawaziri kutoswa, mgawanyiko wa majimbo Ukawa hadharani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo lenyewe lina habari kubwa inasema CCM wapuuza mafuriko Ukawa, wasema ushindi lazima, watambia mtaji wa wanachama. Nape hata Mrema, Dr. Slaa walikuwa kivutio, wako wapi? Habari nyingine anasema kipindupindu cha ua wawili da, mgawanyo wa majimbo waibeba CHADEMA. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti la Majira, UVCCM kumtosa Kingunge, Lowassa afichua mazito Zanzibar. Ni kuhusu uamuzi wa UVCCM kumng'oa mzee Kingunge, adai chama kitapata laana, atua Zanzibar kwa kishindo. Habari nyingine anasema Ukawa jiandaeni kushindwa, yasema CCM. Nape arusha kombora, ahoji kilichomtokea Mrema. Mradi wa DART wazinduliwa masaburi ya Tamba. Na habari nyingine anasema wagombea Ukawa Ubungo, Kibamba, Kawe si shwari, mgawanyo majimbo kata waibua vurugu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na katika gazeti la Jambo Leo, kumekucha Ukawa yatangaza majimbo 253 ya uchaguzi nchini. Lowassa amaliza kutafuta wadhamini. Mgombea urais ACT Wazalendo giza nene, Nape tutamshinda Lowassa mapema. Ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Raia Tanzania, Lowassa nilishauri serikali tatu mapema, asema ndiyo maoni aliyotoa tume ya Warioba, atikisa Zanzibar, adai ushindi si suala la mjadala, ashangaa Kingunge kutengwa. CCM wasema aandaliwe gari la wagonjwa baada ya kupiga kura. Habari nyingine inasema CHADEMA kidedea mgawanyo wa majimbo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Katika gazeti la Uhuru, Edward Lowassa atisha walemavu, Red Brigedia watwangana kudai posho, marafiki zake sasa waanza kumkimbia. Habari nyingine, Sumaye afunguka awashukia makapi kwa kumzushia uongo, mabilioni ya anza kuivuruga ACT Wazalendo. Kiporo cha uteuzi wa wabunge cha malizwa, CHADEMA ya viliza CUF na NCCR. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Tanzania Daima, una swali? Lowassa asema CCM walie tu wataisoma namba. Mkutano wa Ukawa wahitimishwa kwa kishindo Zanzibar. Na habari nyingine inasema majimbo ya Ukawa hadharani, Rose Muhando asakwa kwa utapeli Simanjiro, CCM yatamba kushinda asubuhi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, kadhia mafao ya wastaafu wa polisi, kamishna Zanzibar alivalia njuga. Lowassa ahimiza kujitokeza kupiga kura. ACT chamsimamisha Profesa Kitila Mkumbo uraisi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Zanzibar Leo ambalo lina habari kubwa, anasema Mtogo amwaga wino Yanga Sports Club kumradhi, kumweka bench Cannavaro au Yondani. Chacha ajivunia kuitwa AAG na JKU KVZ wachanja mbuga netboli. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa habari za michezo. Gazeti la Tanzania Daima, ngao ya jamii Jumamosi, Yanga Azam zarejea Da Hall ajivunia marashi ya Zanzibar, mashabiki Mbeya wa mponda mtogo wa Yanga. Rose Muhando asakwa kwa utapeli Simanjiro, Peter Mwalyanzi kurejea dimbani leo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa ule wa michezo. Gazeti la Uhuru, Cannavaro Tambwe waugua ghafla. Miss Tanzania yatoka kifungoni, Mourinho amkubali Pellegrini. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Ivo Maguli watimuliwa rasmi Simba. Miss Tanzania yatoka kifungoni, Yanga yajivunia kambi Mbeya, na nyota Ghana apata shavu Chelsea. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania.
Na katika gazeti la Jambo Leo katika ule upande wa michezo, Cannavaro Tambwe hatihati kuivaa Azam na Digea amalizana na Real Madrid. Basata yaitoa kifungoni Miss Tanzania. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Majira, Basata yaitoa kitanzini Miss Tanzania, Yanga warejea Dar waitumia salamu Azam FC. Beki Mtogo aula na beki Simba apania makubwa. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Habari Leo, Rose Muhando matatani, Basata yaitoa kifungoni Miss Tanzania, mashabiki kwenda Zanzibar kuishangilia Twiga, na kiboko ya Serena atwaa ubingwa, Yanga yazidi kuimarika. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo katika ule ukurasa wa michezo. Tukimaliza na gazeti la Nipashe lina habari kubwa inasema Yanga Sports Club yapata pigo ngao ya jamii wakati ikijiandaa kuivaa Azam Jumamosi. Tambwe, Cannavaro, Joshua wameingia chumba cha majeruhi na huenda wakashindwa kushuka dimbani. Miss Tanzania yarudi kivingine. Manchester United pressure ya panda UEFA. Ni gazeti la Nipashe katika ule ukurasa wake wa michezo. Na mpaka